Yeah, ukishindwa mara ya kwanza, ya pili fanya maksudi. Loki nene, sio? Brown University ndio chuo ambacho aligraduate bidada ambaye anaitwa Susan Benedict. Huu ni voice over artist wa Marekani, na kwa mara ya kwanza kabisa sauti yake ilitumika kwenye National Bank of Atlanta, zile ATM machine ambazo unazitumia sometime, ukibonyeza namba kuna sauti ya kike ambayo inatoka, au ukipanda kwenye ndege ile sauti ambayo inakupa maelekezo, namaanisha sauti ya kike ni ya kwake Susan Benedict, ndio alipata huo mchongo. Lakini ni nyingine ambayo inabidi uifahamu ni kwamba kwenye iPhone 4S ndio sauti yake ilianza kutumika kwenye Siri. Wale ambao wanatumia Siri, unaiuliza na inakujibu kile ambacho wewe umekiuliza kwenye iPhone. Ile sauti ambayo inakujibu ni ya kwake Susan Benedict. Nimekufahamisha leo kupitia Now You Know. And this is how we do. Wauni soto zuri S/O kwa Derek behind the camera. Naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Natumia Jonijooo, inasomeka Jonij alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Wauni soto zuri. Loki Nene leo kwenye Now You Know niko na Nandy. Inakuwaje mami? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know. Umewaka? Mimi waga naanzaga chini kwenye mguu. Kiatu chako. Wewe waga bei yako inakuwaga ni shilingi ngapi mwisho wako wa kununua viatu?
Mwisho kununua viatu 250,000.
250,000. Kwa nini hauwezi kuzidi hapo?
Naweza nikazidisha, lakini yani sio rahisi sana.
Sio rahisi sana kufikisha hapo. Sema unanukia sana Nandy. Hii perfume, wewe perfume zako zinakuwaga kama shilingi ngapi?
Kiukweli sijawahi kununua perfume, huwaga naletewaga na watu tofauti tofauti, na sijui ni shilingi ngapi kwa sababu zinatoka nje naletewa tu.
Kwa nini unapenda sana kusoma komenti zako kwenye Instagram?
Nataka kujua mafans wangu wanataka nini au wanajudge kitu gani kuhusu mimi. Yeah.
Okay. Waga unaendaga gym kufanya mazoezi?
Hapana.
Kwa nini?
Kazi ninazozifanya yenyewe mazoezi tosha. Niko very busy kiasi cha kwamba muda wa gym siwezi kupata.
Okay. Nchi gani ambayo ulishai kwenda na utamani kurudi tena?
Haijai kutokea nikapata hiyo feeling ya kusema nimeenda sehemu fulani sitaki kurudi. Yeah.
Okay. Kuna nyumba yako let's say unataka kuipangisha. Sawa. Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wote wanahitaji kupanga kwenye hiyo nyumba. Wewe ungempangisha nani mmoja?
Okay, kwa haraka haraka Alikiba kwa sababu nimemzoea sana, tunaongea ni kama kakaangu, nimemzoea kwa hata kwenye ulipaji wa kodi ungekuwa ni rahisi.
Okay. Okay. Unajisikiaje kumtumia mtu message kwenye WhatsApp alafu inaweka tiki za blue na hajibu?
Vibaya
Mbona unajisikia vibaya?
kwa sababu anakuwa kama ame-ignore SMS.
Kitu gani wanakukera washikaji wa Bongo kwenye Instagram?
Kujaji vitu bila kujua ukweli uko wapi, kutukana bila sababu, yeah, hivyo.
Tabia gani ambazo huzipendi ukienda saluni?
Msusi awe anaongea sana kuliko kunihudumia.
Anapiga story nyingi sana.
Ehe, afu mimi na haraka zangu kwa hiyo nataka nihudumie aendelee na shughuli zake.
Okay. Hivi Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Jiografia imeondoka kichwani kwa kweli. Sijui something like 60 na kitu hivi, 1960 na sijui ni lini.
Okay. Nandy, unaringa, unajisikia sana. Ukutana na watu kama wanaongea hivyo unaweza ukajibu vipi?
Ni vizuri mwanamke kuringa na kujisikia, inaepusha mambo mengi.
Kwa hiyo haina tatizo.
Haina shida.
Okay. Unaweza ukanitajia kirefu cha CEO?
CEO na no, yani wewe mimi ni CEO naijua kama CEO, sijui kirefu chake.
Kirefu chake hujui. Kwa nini?
Sijui kukifuatilia na najua ni cheo fulani.
Mbona naona kama una love bite shingoni?
Sina love bite.
Una uhakika?
I know.
Mimi naiona.
Wewe sio kumuona vibaya, sina love bite.
Vitu vitatu ambavyo unapenda kuvifanya kwenye birthday yako.
Mimi sio mpenzi sana kuconcentrate mambo ya birthday, lakini kwa haraka haraka nihakikishe watu nao wahitaji wawepo. Mimi mwenyewe niwe happy to the fullest.
Okay.
Yes.
Ukitoa kitanda, kitu gani ambacho nikiingia chumbani kwako siwezi kukikosa?
Dressing table.
Lazima iwepo, ujirembe.
Lazima. Lazima.
Kuna safari ya kwenda Marekani na umepewa option ya kumchagua msanii mmoja Bongo wa kiume uondoke naye. Nani ungemchagua?
Mna maswali. Msanii wa kiume Bongo ningemchagua Barnaba.
Kwa nini Barnaba?
Nisingeboreka kwenye safari, ni mtu mcheshi na vitu kama hivyo.
Okay. Kitu cha mwisho ku screenshot kwenye simu yako ilikuwa ni nini?
Picha ya nguo ambayo nilikuwa naitaka nimeipata Instagram.
Kwenye account ya fashion, then nika screenshot kwa ajili ya kuitengeneza.
Tajie msemo mmoja ambao wewe unaupenda sana.
Napenda kusikia mtu akiniita mama au mke wangu.
Okay. Kwa nini unapenda sana kuitwa mke wangu hilo neno? Kwa nini unalipenda sana? Alafu zito hilo.
Ndio maana ukasema ni zito, ni zito. Kuliko babes, bubu, imekaa kinini, mke wangu, mama, yeah.
Sana. Okay. Sehemu za aina gani ambazo ukitoka out huwezi kwenda kukaa kabisa? Za aina gani? Ziko vipi yani?
Sehemu ambayo iko open sana, ambayo inakaa sana watu wa mjini sana, ni hapo hapa ni watu wa mjini wote wanakutana hapa. Sipendi.
Okay. Mambo gani akiwa anaongelewa kuhusiana na Nandy hata kama upo na ukija kuyasikia atakuboa?
Kujua lifestyle yangu, sijui, na dates fulani nafanya hivi, labda kavaa hivi kavaa vile, sipendi.
Okay. Ukitoa simu yako pamoja na pesa, kitu gani kingine ambacho lazima utembee nacho?
Baby wipes.
Ndo nini kwanza hivi?
Baby wipes ni kama tissues zile zenye maji maji futaga watoto, zimeitwa baby wipes. Kwa sababu wanawake, unaweza ukajichafua, anything inaweza ikakutokea kama mwanamke, kwa unatumia kwa ajili ya kujisafisha.
Safi. Mpaka tunakutana mtu wa mwisho kupigia simu alikuwa nani?
Manager wangu, yes,
Okay. Issue gani ambazo mlikuwa mnaongea?
anahitaji THT.
Kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwa Nandy?
Na vitu vyangu, na majukumu yaliyopita umri wangu.
Okay.
So niko very focused kwa sababu ya hivyo. Kitu ambacho
Kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya ukagombana na boyfriend wako?
akiwa na mazoea na wanawake,
Kwa nini hutaki awe na mazoea na wanawake wengine?
kwa sababu wanawake wana tabia chafu kama za ku take advantage kwa wanaume wa watu.
Kama zipi? Okay.
Na sio sipendi mwanaume wangu awe karibu na wanawake. Hakuna mwanamke anapenda mwanaume wake awe karibu na mwanamke.
Safi. Tunakutanaga na matukio mengi mengi tofauti mjini, au sio? Tukio gani ambalo lisha kutokea na huwezi kulisahau kwenye maisha yako?
Kuna kitu ambacho nilifanya mistake kwa boyfriend wangu and nikamueleza ukweli, lakini kimechukuliwa kama advantage ya kuongelewa sana na kupandikizwa uongo na uongo na uongo na uongo na uongo. Kwa hiyo siwezi kusahau, kwa sababu kila nikikaa mwezi huu wa pili kitakuja kipya hicho hicho, lakini kimeadiwa kitu kwa juu kwa yako, kinanitesa sana.
Yeah, naongezewa kwa juu yake. Okay, safi, nice. Kuna marker pen iko pale, kuna karatasi jeupe liko pale. Naomba uniandikie neno champagne.
Haki ya Mungu sidhani kama ni sawa.
Uko sawa eh? Champagne. Hebu niangalie vizuri. Basi kama uko sawa utakuwa ichomoe alafu uje usimame hapa uishike.
Sijui, subiri.
Basi ichomoe, njoo nayo hapa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Bana, niko sawa bana.
Upo sawa? Basi ichomoe hapo. Alafu ishike hapo. Umegeuza. Umegeuza karatasi leke au umegeuza leke.
Najua, subiri kwanza, subiri kwanza.
Champagne. Fresh. Bwana sawa, this is how we do. Asante kwa ambaye all day. Utajua mwenyewe kama umepatia au vipi. Bwana asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja kupitia Now You Know. This is how we do. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Wao ni soto zuri. Si waga tunapiga loki like nobody's business. Chafu, loki nene, kizazi jeuri. Leo nilikuwa na Nandy kwenye Now You Know. I'm out. Done deal.
Wangu moyo we unauchanganya. Umekuwa kivuruge, unavuruga sana. Yo, it's your girl Nandy, aka the African Princess. Ulikuwa unaangalia Now You Know na Jonijooo. Usikose.
Yeah.